Nilivyokuja katika tukio hili, manake sambamba kuna mambo mengi ya serikali yanaendelea kufanyika nchini mwetu. Kubwa zaidi katika mikakati ya serikali, kwanza hivi sasa tumejielekeza kuwahabarisha umma na kuwabadilisha. Serikali yetu kupitia sheria yetu ya mazingira hivi sasa imekuja na kanuni za mwaka 2022, kanuni za biashara ya hewa ya ukaa. Kanuni hizi maana yake ni nini? Zinaenda kujielekeza sasa katika swala zima watu waweze kutunza misitu, ili mradi ni kwamba misitu hii itaweza kutupatia fursa nyingine ya kiuchumi katika biashara ya hewa ya ukaa. Jambo hili ni kubwa na niwashukuru sana wale wa Tanzania na wawekezaji wengine ambao sasa hivi wameshajitokeza kujipambanua kuhakikisha kwamba wanajielekeza katika miradi ya biashara ya hewa ya ukaa. Imani yangu kubwa, jambo hili litasaidia sana kila mtu kujali swala zima la utunzaji wa mazingira. Lakini hata hivyo tumejielekeza katika maeneo mbalimbali, hasa swala zima la kupambana na uharibifu kama nilivyosema. Leo hii ukienda kwa mfano mkoa wa Manyara, ukienda katika wilaya ya Simanjiro, miezi mitatu iliyopita wananchi wa Simanjiro walikuwa wakishuhudia wanyama wao wale wa mwituni na wale waliofugwa wakifariki kwa ajili ya kukosa kuni na maji. Ni changamoto kubwa sana ya ukame. Lakini tulishuhudia hata katika jiji la Dar es Salaam kulikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji ya kunywa. Mpaka mnakumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo swala zima la kuhuisha vile visima vya Kimbiji na Mpera sasa viweze kuzalisha maji. Hivi sasa tunaona kwamba hiyo yote ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tumeshuhudia mto Ruaha Mkuu leo hii ulipoteza kutiririsha maji katika kipindi kirefu sana cha mwaka. Yote ni uharibifu wa mazingira. Na ndio maana upande wa serikali tumekuja na mikakati ya swala zima utunzaji wa mazingira, kuwaelekeza watu hasa swala zima la upandaji wa miti. Kampeni hii tumeelekeza hata upande wa mashuleni kwa sema kampeni ya Soma na Mti, kuweka utamaduni wa watoto kujali mazingira tokea wakiwa wadogo. Lakini shukuru makampuni mbalimbali ambayo yamejitokeza kuhakikisha upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali na kampuni ya Oryx ikiwa mojawapo. Niwakaribishe Watanzania wote kuungana na kampuni hii kabambe ambayo malengo yetu ya nchi yetu ni kupanda miti milioni 276 kwa mwaka, kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5. Jambo hili manake sio la serikali peke yake, ni la kila Mtanzania. Hii ni miongoni mwa mikakati mbalimbali ambayo kama nchi yetu imejielekeza katika swala zima la upambanaji na mazingira. Lakini niwashukuru sana wenzetu wa DIT na taasisi zingine walioanza kujielekeza sasa katika swala zima la kufunga ile mitambo ya kuhakikisha magari sasa yanatumia gesi. Hili ni jambo la kupigiwa mfano. Imani yangu kubwa kwamba Watanzania tutaanza sasa kubadilika sasa, kwa sababu bahati nzuri gesi tuna nchini mwetu hii. Tutatengeneza uchumi wetu wa gesi hii katika nchi yetu mwenyewe na kuongeza uchumi wetu kuweza kupanda kwa kiwango kikubwa. Imani yangu tukifanya tathmini ya gesi tunazozalisha na matumizi yake bado hayalingani. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, hasa kwa kiwango kikubwa tunafahamu ongezeko la magari linaongezeka Dar es Salaam. Sasa watu wajielekeze kuhakikisha kwamba wanapambana swala zima na uharibifu wa mazingira, hasa kuzalisha gesi chafu, waende wakafunge magari yao swala zima ya mitambo ya kutumia gesi yetu ya asilia. Lakini niombe taasisi za serikali, leo hii tuna magari mengi sana serikali yanaagizwa mapya kabisa. Magari haya sasa ni vizuri sasa tuanze utaratibu, kila wizara ikiwezekana waanze utaratibu kuweka magari ya mfano ya kuweka swala zima la mitambo hii ya gesi, kuonyesha mfano nchi yetu inafanya utekelezaji wa mazingira, lakini kutumia kitu tulicho nacho, rasilimali tulicho nacho. Leo hii tumefahamu kwamba swala zima la machafuko yanayotokea katika vita ya Ukraine na Russia, swala la mafuta yameongezeka. Kwa hiyo tunajipa tathmini kwamba endapo kama nchi yetu tungekuwa tumefunga mitambo katika magari yetu kwa kiwango kikubwa ya kutumia gesi tuliyokuwa nayo, maana yake ni kwamba tusingekuwa na kilio kile kikubwa katika nchi yetu. Hii ingekuwa ni faraja kubwa sana katika nchi yetu katika swala zima la kujenga uchumi wetu wenyewe, lakini kupambana na athari za kimazingira. Kwa hiyo binafsi niwashukuru sana Watanzania, tuungane pamoja katika jambo hili, sio la mtu mmoja. Ni jukumu la Watanzania wote kushikamana kwa pamoja kwa ajili kuilinda nchi yetu, maanake bila kuilinda nchi yetu, nchi yetu sasa hivi itakuwa katika changamoto kubwa. Mfahamu katika maeneo ambayo katika sasa zile polar ice, melting of polar ice duniani zinavyoyeyuka, hata mlima wetu Kilimanjaro nao uko katika mashaka katika kupoteza barafu yake. Kwa hiyo ina maana kwamba tuna kila sababu kuilinda nchi yetu kwa ajili ya kutunza mazingira kama mlivyo.